Nimeona nitumie jina la mchepuko mgando, lina sound good, au sio bana? Kile alichofanya Diamond Platnumz kwa Zuchu wakati Zuchu anajaribu kuhoji kuhusiana na kiumbe ambacho kinaitwa Amanda, kuna mchepuko mgando fulani hivi Mnyamwezi Diamond Platnumz aliweza kuonesha. Na naamini kabisa Diamond Platnumz inatakiwa aendeleze kile kiti cha uwenyekiti. Bwana, nafasi ya wenyekiti inamtosha kabisa, na sisi tuliomchagua hatujutii kumpa hiyo nafasi. By the way, mi siwezi kuita kiki kwa sababu sielewi maana sahihi ya kiki, lakini kwangu naona ni planning za promotion kwamba msanii wetu kutoka WCB Wasafi anaachia track inaitwa Amanda. Hii track kubwa sana. Tukiachia kikawaida kawaida kama haitoenda viral, watu hawatoizingatia sana, kwa sababu kuna magoma makali mengi sana wasanii wameachia kwa taimu hii. Tunaachiaje hii ngoma ili watu waweze kuizingatia zaidi? Diamond Platnumz anahusishwa sana kuwa ni moja kati ya wanaume ambao wanachiti wakiwa kwenye mahusiano. Basi tunachukua hii kama advantage ya kuweza kuipeleka ngoma ya msanii wetu Zuchu mjini. Yes, tunafanya hivi na hivi na hivi, track inaenda mjini. Hatuwezi kuita kiki, au mimi ndo nakosea? Na kama ni kiki, basi kuna somo WCB Wasafi wanatupa pamoja na Zuchu mwenye kama msanii wanatupa. Wakati msanii unafikiria kuachia kiki, hakikisha pia hiyo kiki ambayo unataka kuachia inaendana na ngoma ambayo unakuja kuitoa. Zuchu ameachia bonge moja ya track inaitwa Amanda, sijui ni aina gani ya muziki ule. Yaani naona kabisa ni muziki ambao utabasti kuanzia ndani ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. By the way, kwa kifupi lile dude ni la kimataifa. Ndio maana kuna ungenge mwingi sana mle ndani na kuna aina fulani ya staili nyingi sana binuko zimefanyika mle ndani. Kwa hiyo ni somo kwa wasanii, sio kuachia kiki, lakini hiyo kiki mnayoachia inaendana na kazi bora ambayo mnakuja kuachia, au ndio vile tunawekeza kwenye kiki kubwa alafu inakuja ngoma mbovu kinoma noma. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.